Mwanaume mwenye kwao ni matajiri. Si mtu aseme amen. Sema kwa amen. Wa? Kuna watu hawasemi. Si mtu aseme amen. Na ukiwa mwanaume maskini, jaribu uoe msichana wa nani? Si useme watajiri. We sema watajiri bwana. Sikia nani Jennifer anasema watakuja kuchukua huyo msichana. Wamwambie ulienda kwa boma gani ya shida hiyo? Na mimi nakwambia mimi ningepata msichana tajiri, afadhali sasa mimi nilikuwa kama mwanamke. Boma aki kwa nini hujaosha vyombo? Mama anaenda. Haraka haraka nimeosha vyombo. Yaani nakuwa mzuri. Nakuwa mzuri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siwezi nikamgombanisha.
Wewe sasa.
Bwana, bembeleza kitu kizuri sitoke mbele yako. Mtu aseme amen. Unajua madhabahu ya umaskini, kuna kijana wetu siku nyingine hako hapa hajafika, alisema ati sitaki msichana fulani, sijui ako na pesa, ni tajiri. Unajua mtu kama huyo anaandamwa na roho ya zero bila kitu. Sababu ukisema sitaki kukuwa na tajiri, ati nataka nikuwe na maskini, nani ambaye anataka umaskini hapa? Kama unataka umaskini, inua mikono yako juu. Ako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka umaskini, inua mkono wako juu, sema amen. Unataka umaskini. Kuna mtu anataka umaskini? Nao yale madhabahu ya kwenyu ya umaskini ndio yanakunenea na kuambia tafuta kimsichana yenye ni maskini. Sasa wewe hauna nguo, msichana hana nguo, mnaenda wapi kweli? Ati mnaenda kibarua town saa 12 ndio mmeamuka. Mama Jane twende. Twende, nitakuacha sikudanganya, nitakuacha. Nitakuacha. Sasa kama mimi napenda kutembea speed. Mama Saidi anatembeanga pole pole. Mmeona mimi nikitembea na Mama Saidi rahisi kweli? Sababu Mama Saidi anatembeanga pole pole. Na mimi namuacha. Imagine tunaenda kama town na ako hapo. Sasa mimi niko Huruma na yeye ndiye ako mti moja. Tunaenda wapi?
Anakusindikiza.
Sasa ananisindikiza, ataniona saa ngapi? Yeye anasema kama wewe ni msichana, ng'ang'ana, ambia Mungu akupatie mwanaume aliye na kitu. Na kama ni mwanaume na hauna kitu, ambia Mungu akupatie mwanamke aliye na kitu, mtaenda mbali kwa jina la Yesu. Wajinga huwa wanaambiana. Niliona huko kwetu, hata sio kwetu peke yake, hata hapa Pipeline nilikuwa na jamaa fulani hapo. Watu walikuwa wanamwambia wewe ulienda nini kwa boma ya watoto matajiri? Huyo mwanamke atakusumbua. Usiende kwa hiyo boma, huyo mwanamke atakusumbua bwana. Unaona? Sasa mwanaume ako tu na wasiwasi, na ni mwanaume mwili kubwa. Kama mwanamke ni kamwili kadogo, licha kwao kitu kiko. Sasa akiweka tu kwa nyumba, Martin, unaona kujamaa kumetokezea huko, unasemaje bebe? Anamwambia naona kwetu. Kujamaa kunaanza kulia. Yale madhabahu yanaanza kuingiza baridi. Bwana Yesu asifiwe. Si umwambie mimi niko na imani wewe ni mke wangu, hata uende kwenu nitamkujia kwa jina la Yesu. Fanya tu kitu pale katikati chenye kitashtua watu kwa jina la Yesu, na Mungu atakupatia kilicho chako, na mtu aseme amen. Ninafundisha kuhusu madhabahu. Ile boma yenye wasichana wanaenda walipata kijana tajiri alafu wanakudhulumu. Nami natamani leo hii ukitoka hapa, hiyo roho hii wiki mzima ikuandame, upate vitu vilivyo vizuri kwa jina la Yesu. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa akiwa maskini. Wewe ulizaliwa ukiwa tajiri, maana ulimaliza miezi 9. Kama ni kuzaliwa, mzazi wako aliumwa kama yule mwingine jinsi anavyoumwa. Nami najua kwamba utafaulu kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Roho ya poverty iko na kitu kinaitwa limit. Roho ya umaskini. Ninasema roho ya umaskini iko na limit. Roho ya umaskini huanga haikuruhusu Mama Nosh ukafika kiwango kingine, ama ndugu yangu ukasonga kiwango kingine. Kwa mkesha tulisemeza, simama kidogo ndugu yangu, acha tutumie yako raundi hii.
Mtu mkubwa. Nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu ndio inayoongoza mtu kwenda kupata chenye anataka. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Sasa for example, Kavocha ako na kazi. Na ile kazi yenye Kavocha ako nao analipa mshahara 50,000. Lakini madhabahu yenye huyu jamaa ako nayo ni umaskini. Sasa ndio imemshika mkono. Anasikia kuna watu wanataka kazi. Mimi sasa madhabahu namwambia twende tusikie kazi ambayo Kavocha ako nayo. Twende tu, twende tu. Tunafika kwa Kavochi. Kavochi, jamaa huyu anamuongelesha, anamwambia nataka kazi. Anamuuliza ulisomea kazi gani? Huyu anasema nilisomea kazi. Wewe unafanya kazi gani? Ya paint. Anamwambia sawa, iko, unataka pesa ngapi? Sababu ni madhabahu ya umaskini ndio iko pengine kwa huyu. Ile roho iko ndani mwa huyu. Huyu anaambia huyu ni kazi gani, anaonyesha. Huyu anasema utachukua pesa ngapi hapa? Huyu anasema mimi naona hii kazi unipatie tu 20,000. Lakini huyu alitaka kutoa elfu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu inaambia huyu, mwambie sasa, hii ndio madhabahu inaambia huyu, ndio imemshika mkono, mwambie 20,000. Huyu anasema huyu 20,000. Hii madhabahu sio ya kutaka mtu 20,000, inataka ya 50. Anamwambia wewe haujui kazi, huyu jamaa anarudi nyumbani. Kazi inamuondokea kwa sababu aliitisha pesa iliyo kidogo. Lakini kama ako na yale madhabahu ile ya utajiri, ataangalia kazi, kitu cha muingia tu pop. Ninamwambia mwambie 70,000. Anasema 70,000. Huyu anasema nilikuwa nataka 50,000. Anasema sawa, leta hiyo kazi. Kwa sababu gani? Ako na nafasi ya kusonga mbele. Madhabahu ndio inakuelekeza. Madhabahu ndio itakayofanya wewe ubarikiwe. Unaweza kuwa umeokoka, lakini kwa sababu ya madhabahu, madhabahu ya shida, maombi unayoyaomba hayaendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Usitoroke. Kwa sababu tulifundisha kwa mkesha, tena tunaweza rudia tu, si ndio? Sasa madhabahu huwaga inapeana limit kwa mtu, na madhabahu hairuhusu mtu aende. Madhabahu inakuwekeanga limit. Wale watu wenye mnasema, wacha tuchukue for example mama Mshauri. Mama Mshauri ako na duka. Sasa mama Mshauri duka yake pengine ni 100,000. Na madhabahu ya mama Mshauri yako ndani haiwezi akamruhusu akapata biashara ya 200,000. Sasa inamwekea limit. Sasa wewe tembea, enda chukua milioni 200. Inarudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anapata, anasikia kuna dili mahali ya wewe kukopesha shilingi 200,000 upanulie biashara. Enda kuchukua hiyo dili, enda. Inarudisha yeye nyuma. Sababu hawezi ikaruhusu akaenda. Inamuongelesha, inamwambia kuna mahali bwana, pesa wanapeana milioni 1 na wanachukua watu, bado tu mtu mmoja achukuliwe. Kimbia atachukue milioni 1. Inarudisha yeye nyuma. Hakuna siku anaweza enda. Na kama ataenda itamwangusha chini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati madhabahu yanakunenea, haya ndio yanakuvuruta mahali penye upo. Madhabahu ndio yamekushika mkono. Sasa tunahamia Eldoret, maisha ni magumu, tunahamia Nairobi. Umesikia? Madhabahu inakuambia muhamia wapi? Twende. Nakupeleka Nairobi. Haya. Si Eldoret tulikuwa unapata shilingi, ulikuwa unapata pesa ngapi? 100. So ni hivyo tu, ni 100. Sawa. Haya. Mtu anakuja kuambia kazi imepatikana mahali ya painter, wanataka wapeana milioni 1. Na ukia hapa asubuhi na mapema saa 12 uko kwa geti, ukifika yale madhabahu yamekushika mkono. Tajiri anakuja, unajaribu kusema bwana, enda huko. Wakikuja asubuhi wanakushika. Ulipatikana kwa geti ya wenyewe asubuhi mapema, wewe ni kama mwizi, wewe ni mgeni, unawekwa, inakupeleka kizimbani. Twende. Inakufikisha kizimbani, inakuhangaisha huko. Kama ulikuwa na biashara, pesa zako zinaishia huko. Wakati zinaisha tu pap, umebaki bure.
Unakuja na sifa. Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa nimeshikwa, nilienda kuomba kazi nikawekewa makosa. So hata pesa nilikuwa nimeanzishia biashara nilitoa huko, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko mzima. Madhabahu inasema nilitaka ukuwe mzima lakini bila kitu. So unakuanga tu mzima bila kitu. Ndio maana wanasema tutoe ushuhuda. Nasema Mungu ni mwema, amenilinda tu bure, sina la kumlipa. Kweli hauna, utatoa wapi? Utatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Utatoa wapi lenye utamlipa Mungu? Hivyo kweli? Kama tunapatana tusalimiane kwa jina la Yesu, tuseme amen. Unaona hii madhabahu? Madhabahu ikikushika mkono ama mguu, hauwezi ukaenda mbali mpaka we mwenyewe utano. Utano. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua hata mimi nitakuwa kwa hiyo maombi. Si mnajua hata mimi nitakuwa. Si useme eh. Sasa tembea yako kidogo bwana. Kuna kitu kinakuvuruta nyuma. Tembea tena. Ukitaka kwenda hauendi. Ukitaka kwenda tena hauendi. Ukitaka kununua gari hauwezi ukanunua. Ukitaka kwenda kuoa